Na sasa tunaungana na mwenzangu Kennedy Mureithi ambaye anafuatilia shughuli ya uteuzi wa wagombea wenza wa kinara wa chama cha ODM ambaye vilevile ni kinara wa chama ama muungano wa Azimio One Kenya, ambapo sasa shughuli hiyo inaendelea. Tufahamishe kwa kina zaidi. Tayari Raila Odinga yuko katika kikao kile. Mureithi, hebu tufahamishe ni kina nani wengine wamewasili baada ya Joho kuondoka na Sabina Chege vilevile.
Na asante sana Nicholas Wambua, na naomba msamaha kwa kukuita Lofty hapo, lakini sauti zenu zinafanana sana. Naam, kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni usaili wa Martha Karua, kinara wa chama cha NARC Kenya, na ameingia dakika chache tu baada ya kuondoka kwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Na cha kumakisha ni kuwa hakuna yote ambaye anatuambia baadhi ya maswali ambayo wameulizwa kule ndani. Tulimuona Sabina Chege alikaa kule ndani takriban lisali moja na nusu, naye pia Joho tukamwona amekaa takriban lisali moja unusu, na wote wakitoka wanasema kuwa yalikuwa ni mazungumzo ambayo walikuwa wanaendelea kati yao na wale ambao wanawahoji. Na kile ambacho tunakiangalia sisi wenyewe ni kuwa huenda mchakato huu mzima ukakuwa ni wa kisiri ya aina yake. Hakuna yote ambaye anasema yale ambaye yanajiri katika chumba hicho, kwani pia wanahabari tumewekwa mbali sana, wakisema kile ambacho watafanya ni wataweza kutupa ratiba ama yale yaliyojiri, wakiweza kutuhutubia hapo kesho baada ya usaili huu kukamilika. Leo hii wale ambao wanatarajiwa ama wale ambao tayari wameshafanyiwa shughuli hii ni alianza ni Sabina Chege, mwakilishi wanawake wa kaunti ya Murang'a, kisha tukawa naye Hassan Joho, gavana wa Mombasa, ambaye kuna Martha Karua ambaye anaendelea kwa sasa hivi. Kisha wataenda katika mapumziko mafupi ya chakula cha mchana, kisha watarejea na gavana wa Kakamega ambaye ni Wycliffe Oparanya. Wycliffe Oparanya alifika katika eneo hili mapema sana, kwani walikuwa na mkutano mwingine wa kando ambao sisi wenyewe tumeweza kudadisi ni mkutano kati ya Raila Odinga na viongozi kutoka magharibi mwa Kenya, kwani baadhi yao walianza kufika katika eneo hili mwendo wa saa 2 asubuhi, na mkutano huu huenda pia ulikuwa ukizungumzia masuala mengine. Huenda pia wanapanga mikutano ya eneo la magharibi ama ziara yake Raila Odinga katika eneo hilo. Lakini kama tunavyoona kwa sasa hivi ni kuwa mpiga picha wangu Jane Gatwiri ataweza kuona ni tunamuona Raila Odinga akiondoka na gari lake tayari linafika katika eneo hili kumpokea. Sijui kama tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Kinara, tuko moja kwa moja katika NTV, sijui kama utatuzungumzia kidogo. Amewekwa katika gari na moja kwa moja wanaondoka, ina maana kuwa labda amemaliza mikutano yake na wameingia katika gari, hawataki kuzungumza na sisi wanahabari. Pale awali akiingia, aliingia tukiwa hapa na hakutaka kuzungumza na wanahabari, akisema hana taarifa yetu leo. Alikuwa katika mikutano yake ya kando, na tumemwona wameingia katika gari hilo na Junet Mohamed ambaye ndiye katibu mkuu wa chama hiki kipya cha Azimio One Kenya. Labda pia tungepata nafasi ya kuzungumza naye, tungepata kujua ama hisia zake kuhusu hatua hiyo ya Alfred Mutua ambaye leo hii amesema amejiondoa katika Azimio One Kenya, akisema hajawahi ona kile ambacho walitia sahihi hadi leo, akisema sasa yu tayari kumpigia debe naibu Rais William Ruto na muungano wao wa Kenya Kwanza. Kumbuka leo ndio siku ya mwisho ya vyama vyote ambavyo vinataka kuingia katika muungano kwa mujibu wa taratibu ambayo ilitolewa na msajili wa vyama vya kisiasa Madam Ann Nderitu. Lakini tukirejelea swala letu ni kuwa kuna yale ambayo yanaendelea. Tumemwona pia seneta wa Kitui ambaye ni Enoch Wambua akifika katika ukumbi huu, na mimi mwenyewe nilimuuliza, je, hapo jana tulikuwa na nyinyi katika eneo la Wote na ulisema hautaki kuhusika katika mchakato huu, lakini hakuweza kunijibu na akaondoka na kuingia katika mkutano huo. Tutakaa hapa hadi mwendo wa saa 11, iwapo utakuwa ni mwendo wa saa 11, ili kupata hisia za wale wote ambao wamekuwa katika shughuli hii, ili tupate je, ni yepi ambayo amejiri. Tunamuona pia kuna Wycliffe Oparanya ambaye ni miongoni mwa viongozi ambao walikuwa Nakutana naye Raila Odinga, lakini pia anatarajiwa kupigiwa usaili. Naam, vipi mheshimiwa, leo mlikuwa,
Ningojee saa 9. Mimi nakuja hapa saa 9.
lakini tuliona mlikuwa na mkutano na Raila Odinga, mlikuwa mnazungumza maswali gani?
Hiyo ilikuwa mkutano yetu ya Western. Tunaona Western MPs wako hapa. Hiyo hii kwa mkutano ya mambo ya leo. Mambo ya leo tutaongea saa 9.
Lakini unajua pia we mwenyewe ukijitokeza kwa shughuli hii, wewe ni naibu kinara wa chama cha ODM, unasukuma sana ama unaona pia?
Nitakuwa Wewe unaonaje? Si wewe unaona mimi nasukuma? Si wewe unaona mimi nasukuma?
Lakini kinara ni wa ODM, wewe pia ni wa ODM, mbona pia nyote mwakimezea mate?
No, wachana na hiyo. Wacha tutaongea hiyo bwana saa 9. Wacha.
Tutapanga hayo maneno.
Leo mlikuwa mnazungumza nini na Raila Odinga?
Campaign rallies tu. Ni mkutano,
Kamera ndio hii hapa.
tunaenda mkutano ya campaigns. Sisi tunaenda penye Mheshimiwa Ruto amekuwa na tunaenda kuswaga kabisa kwa ground, tueleze watu hiyo uongo yenye Ruto amekuwa nayo kule, tunaenda kuambia ukweli. Kakamega County ni eneo la Azimio na maneno ya tangatanga tunaenda kufagia yote yaishe.
Hii mikutano ambayo mnasema mnataka kufuata pale popote pale naibu rais William Ruto alikuwa, ni anza lini na mmekubaliana vipi na kinara wa ODM Raila Odinga?
Tunaanza hizo mikutano from Thursday. Thursday.